Bwana ameniambia kwenye madhabahu yake aliyoianzisha yeye, hakuianzisha kwa ajili ya siasa zilizoko duniani, aliianzisha kwa ajili ya mapenzi yake yaliyoko mbinguni. Kwa hiyo ikiwa ni mapenzi yake, basi mtafuteni yeye, ndiye atakayeamua, ndiye atakayewaambia ni yupi aliyemtawaza, ni yupi aliyemwandaa. Kwa hiyo alimleta Daudi, alimleta Sauli, lakini kuna Daudi alikuwa ameandaliwa. Kwa hiyo wakati wa Daudi ulikuwa bado, na wao na maombi hawakuwekwa kumwomba Daudi. Wao walichotafuta ni mfalme, ni yupi atakayetawala na kuwapa haki wa Israeli. Wakasahau, wakamwacha Bwana. Hasira yake ikawaka, ikawakasirikia Waisraeli. Ndipo Samueli akaambiwa, hawakukukataa wewe, wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme wao. Kwa hiyo walipomkataa, Mungu akamficha aliyekuwa amebeba mapenzi yake, akaletwa Sauli aliyekuwa amebeba maumivu kwao. Kwa hiyo wakamfurahia bila kujua kwamba wamemwacha Bwana, bila kujua. Hata sisi tunaweza tukagombana na watawala bila kujua kwamba tunamwacha Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Ikiwa Yesu amejitambulisha kuwa yeye ni mfalme wa wafalme, kwa nini tunahangaika na mfalme mmoja? Ikiwa yeye mfalme wa wafalme, maana yake wafalme wote wako chini yake na nchi wanazozitawala ni nchi zake. Kwa hiyo yeye ndiye anaamua ni mfalme yupi atakalia kiti chake. Kwa hiyo tusipomtafuta kwa haki na kuwaacha wao waendelee na mambo yao, acha wao waendelee na mambo yao. Wakitaka kuingia kwenye madhabahu, Bwana anasimama na watu wenye haki watasimama wakisema hii ni madhabahu ya Bwana peke yake, atanenwa Yesu Kristo peke yake, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo isafisheni mioyo yenu, maana Bwana wa utukufu anataka kuingia kwenye mioyo yenu ili aje waletee haki mnaoitafuta kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu tena katika jina la Mwokozi aliyewekwa msalabani kwa ajili ya ulimwengu huu na wanadamu walioko ndani yake. Tunamshukuru Mungu, anaendelea kututetea, anaendelea kutuombea kwa yale ambayo tunazidi kuomba kwa ajili ya kufanikisha kazi yetu. Bado tuko mbali sana, bado tuko mbali sana. Ninamshukuru Mungu tumesogea, kwa bado tuko kwenye bado 9, yani bado milioni 9 kukamilika. Na siku zinakimbia kweli kweli. Mpaka sasa tumejaliwa kuwa na milioni 3, ndivyo mtunza hazina anavyosema, kwa sababu na mimi nikiipokea naipeleka kwa muhusika kwa ajili ya kongamano la Mwanza. Kwa hiyo bado tuko mbali sana. Maombi yako ya muhimu, sadaka yako kwa kile Mungu anachokujalia ni ya muhimu ili kufikisha na kufanikisha jambo hili. Yohana sura ya 6. Yohana sura ya 6 mstari wa 15. Biblia inasema hivi: kisha Yesu, no, pana. Nilikuwa nimetaka kufanyaje? Samahani. Maana nilipewa kuanzia hapa. Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Sasa mimi nikasema sura ya 16. Ijapokuwa sura ya 6 tutaisoma, lakini naanzia hapa. Yohana sura ya 3 mstari wa 15 hadi 16. Biblia inasema hivi: ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele.
Katika yeye. 16. Kwa maana kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele. Halafu kwenye ule mstari wa 16 unasema hivi, ili alimtuma ulimwenguni, alimtuma mwanaye ulimwenguni ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ndani ya Tanzania kwako mambo mengi sana ambayo Mungu ameyasema na yaliyofunuliwa na yanayoendelea kufunuliwa. Mengine yamegeuka kuwa pengine hadithi kwa masikio ya watu na kuyazoea kuyasikia, pengine na wengine kuyachukulia kawaida. Lakini Mungu anasema, ukisoma habari za Agano la Kale utamwona Yeremia anatumwa anasema habari zile zile. Utamwona Isaya naye anatumwa anasema habari zile zile. Utaona Ezekieli anatumwa naye anasema habari zile zile. Utaona Amosi, Danieli wanasema habari zile zile. Utaona Samueli naye anasema habari zile zile. Utaona Elia na Elisha nao wanasema habari zile zile. Ukisoma vitabu vyote vya manabii, wakina Mika, wakina Obadia, wakina Yona, wakina wanani hawa, Hagai, Habakuki, wakina Nahumu, wote walikuwa wanafunua habari zile zile. Kwa hiyo kwenye masikio ya watu zilizoeleka. Bwana Yesu asifiwe. Zilizoeleka watu kila siku kusikia habari hizo hizo, maonyo hayo hayo. Mwisho wakawa wanawauliza, wanaambia, kwani sisi ndo tunatendeka mabaya tu? Kwa nini? Kwa sababu manabii wengi walinena habari zile zile, lakini mwisho wake zilitimia. Zilitimia. Habari hizi zote zilizonenwa katika Agano la Kale zilikuwa zinamnena Yesu Kristo. Zilikuwa zinamnena Yesu Kristo. Kwa hiyo manabii walipokuwa wakiwaonya Waisraeli, yalikuwa ni maandalizi ya kuwaandaa watu ili Masihi atakapozaliwa awe na wakumpokea. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, habari zote ambazo nimekutajia manabii wote walionena habari zile zile, zote zilikuwa zinamhusu Yesu Kristo, ili kuwaweka watu mioyo yao waje wampokee. Maana yake apate watu wenye kumpokea. Hata Malaki inasema atamtuma Elia ili awatengeneze watoto, awaambie watoto kutengeneza njia zao, njia ya Bwana, ili wanyoshe mapito yao, ili Bwana apite kwenye hizo njia. Kwa hiyo utaona manabii wanarudishwa ni wale wale, lakini wanena habari zile zile. Sasa Tanzania nako kumefuriliza jumbe zile zile, jumbe zile zile zikionya taifa, zikionya watu, zikionya watawala. Haya Yote ni kumtaka mwanadamu akae mkao ambao Mungu anataka kuufanya katikati yao. Nasema hivi, haya yote ni kumweka mwanadamu sawa na kumuonya ili akae mkao ambao Yesu Kristo kuna jambo anataka kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kabla sijaendelea ndani zaidi, nataka nikuonyeshe vitu ambavyo nilikuwa naelezewa na niliyoyaona katika haya makundi kadhaa yaliyoonekana kusimama. Jambo la kwanza, niliona makundi yalikuwa makundi manne. Makundi manne. Kundi la kwanza lilikuwa ni la watu waombaji. Kundi la pili lilikuwa ni la wachungaji na maaskofu. Kundi la tatu lilikuwa watu wa nchi, yani walioko ndani ya nchi. Halafu kundi la nne lilikuwa kundi la manabii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mnisikilize. Nami nikaona mahali ambapo kila mtu aliingia palikuwa pamechorwa utepe. Si unaelewa utepe? Kuna siku chache zilizopita nilishuhudia habari za utepe. Habari za utepe. Sasa kila kundi likawa linapelekwa kwenye hilo eneo. Kundi la kwanza nililoliona lilikuwa kundi la wanamaombi. Kundi la wanamaombi lilisogezwa mahali ambapo waombolezapo wanadamu ili waweze kuomboleza na kusikilizwa. Kisha niliona malaika walikuwa wengi sana waliokuwa wakiabudu na kuomba, waliokuwa wakiabudu na kuimba, sorry, sio kuomba, waliokuwa wakiabudu na kuimba nyimbo. Sasa nikaliona lile kundi la kwanza, nikaambiwa hili ni kundi la wanamaombi. Bwana Yesu asifiwe. Likasogezwa kwenye ile madhabahu na lile eneo lenye kiti cha enzi. Liliposogezwa, walipojaribu kutaka kuomba, akatokea mtu nyuma yao, mwanamke. Naye huyo mwanamke alikuwa na huzuni sana, halafu akiwa ameshika bango la kuwahusu hao waliosogea kuomba. Ndipo akalinyanyua hivi lile bango mbele ya kile kiti na mbele ya ile madhabahu na mbele ya hao malaika waliokuwa wamekusanyika hilo eneo. Na maneno yaliyokuwa yameandikwa kwenye hilo bango ni haya: watu hawa hawana haki ya kusikilizwa katika maombi yao yale wayaombayo. Nami nilipotazama nikageuka na kumuona huyo mwanamke, nikamfahamu sura yake. Kwa muonekano wa sura yake alionekana ni mkuu wa nchi, ndiye aliyesimama na lile bango mbele ya kile kiti cha enzi Cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unisikilize vizuri, maana leo nina mambo mazito kidogo ambayo pengine yatakupa kukufikirisha mahali tunapofeli, mahali tunapofeli. Haleluya. Kitabu cha Marko, kitabu cha Marko, Marko 11 mstari wa 25. Marko 11 mstari wa 25. Halafu na Kutoka sura ya 8 nitaanzia hapa wakati nataka kuanza kujua maana yake kilichoelezwa na kwangu na kuletwa. Marko 11 mstari wa 25, Biblia inasema hivi: nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. 26. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilipomaliza kuletewa maneno haya, nikauliza, huyu mwanamke na hili kundi wana mahusiano gani? Na kuna shida gani kati ya hili kundi lililokusanyika kuomba kwa ajili ya nchi, kwa ajili ya nchi? Kwa sababu nililetewa picha ya nchi moja, ijapokuwa kila kundi lina sababu yake, ila mimi nililetewa eneo moja. Sasa wewe ambaye uko mbali na nchi ya Tanzania, lakini somo hili linakuhusu na neno hili linakuhusu. Utakapokuwa unalisikiliza, libebe kama la kwako. Kama Watanzania hawatalibeba kama la kwao, basi wewe utakayelifuatilia libebe kama la kwako. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo nilipoambiwa hivi, hili kundi limembeba huyu kiongozi, huyu mtawala, likamweka kwenye mioyo yao kwa sababu ya mambo anayoyafanya yaliyo kinyume yao, maana wao hawajapendezwa na hayo ayafanyayo. Kwa hiyo wamembeba moyoni kwa kumchukia na kumkasirikia na kumsema hovyo, na madhabahuni pangu pamegeuka kuwa kisemeo cha kumtangaza huyu mwanamke. Ndipo nikaambiwa hivi, wivu wangu unanila ndani yangu kwa ajili ya hili kundi. La pili nitakalokushuhudia baadaye. Nikaambiwa madhabahuni pangu sikupaandaa ili asemwe mtu mwingine tofauti na jina langu. Mnanisikia enyi viongozi wa kanisa lililoko Tanzania na lililoko duniani, kokote mlipo, Marekani, Kenya, Uganda, popote sauti hii inasikika, mnisikilize. Akasema, kwani hamkusoma maandiko? Kimjaacho mtu moyoni mwake ndicho kinachomtoka. Kwa hiyo akasema hivi, kama mioyoni mwenu panatoka jina Samia au panatoka jina utawala, maana yake mioyo yenu ndiyo imejazwa na huyo. Kwa hiyo Akasema ni ngumu sana mimi kuwasikia kwa sababu mioyo yenu imemjaa yule. Kwa hiyo ninaona wivu juu yake na juu yenu. Kwa hiyo ninamchochea kuenenda kinyume na matakwa yenu ili awakoseshe ninyi mbele zangu katika njia zenu kwenye mioyo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Mnaomba mnisikilize vizuri. Kwa hiyo akasema hivi, amesimama kuwashtaki kwa sababu hawana haki ya kusikilizwa, kwa maana wamemhukumu. Kwa maana wamemhukumu. Ngoja nikufunulie hapa. Ngoja nikufunulie hapa. Ngoja nikuonyeshe kitabu hiki. Unaweza ukaelewa ninachokisema. Utaelewa ninachokisema. Ukisoma Mathayo 12, Mathayo 12 inasema hivi: mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. 36. Basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. 37. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, na kwa maneno yako utahukumiwa. Sasa akaniambia hivi, maneno yenu yamesimama mbele zangu kwa sababu katika akiba ya moyo kuna mambo mabaya. Kwa hiyo kila mnapotaka kuomba, ndipo nikaliona kundi hilo la kwanza ulipofika wakati nikaiona madhabahu, nikaona na kiti cha enzi. Ndipo ulipovuka moshi uliokuwa umekizunguka kile kiti cha enzi na ile madhabahu, nikaona moto uliolipuka misiri ya kwamba kama mtu aliyemwaga petroli kwenye eneo lililozungushiwa makaa ya moto. Ndipo nikaona moto uliolipuka. Nilipoona moto umelipuka, nikaona moshi mweupe ukatoka juu ya madhabahu. Ndipo ulipokufunika kile kiti cha enzi chote, ikafunikwa na ile madhabahu. Ndipo wale malaika wakaanguka chini. Nami niliona vyombo vilivyokuwa vinajipiga vyenyewe vikaanza kulia kwa ajili ya ibada. Ndipo kile kikundi kilichosogezwa mahali ambapo malaika walianguka, ndipo nikamwona malaika mwingine aliyetoka upande wa kuume wa kile kiti, akaliondoa lile kundi kwenye eneo la maabudio, mahali ambapo wale malaika waliinama kuabudu. Nilipouliza kwa nini wameondolewa, nikaambiwa hawana sifa ya kuomba na kuabudu na wakasikilizwa mpaka wakafute hukumu ya maneno na vinywa vyao walioyanena juu ya yule mwanamke, kwa sababu amesimama kuwa hukumu huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Utaja nisikie. Nasema hivi, watu wanafikiri anayehukumu ni mtu mwenye haki, kwamba ni mtu mwenye haki na haki. Kasome maandiko. Biblia inasema hivi, Biblia inasema hivi: je, mkiwatendea wenye haki mtapata thawabu gani? Kwa maana hata wenye dhambi huwatendea wenye dhambi wenzao. Bali ninyi wapendeni adui zenu. Watu watasema kusamehe ni ngumu sana. Ngoja. Luka sura ya 6 mstari wa 27 unasema hivi: lakini nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeeni mema wale ambao wawachukia ninyi, wabarikieni wale ambao wawalaani ninyi, waombeeni wale ambao wawaonea ninyi. Halafu mstari wa 29, akupigaye shavu moja mgeuzie na la pili, naye akunyang'anyaye joho yako usizuilie na kanzu yako. Mpe kila akuombaye, na akunyang'anyaye vitu vyako usitaka akurudishie. Sasa sikiliza, akaniambia hivi, mwanadamu anapoingia kwenye nafasi ya kujipambania kupata haki kwa watawala, akasema ndipo haki ya Mungu kwao huwa inaondolewa. Mnanisikia ninachokisema? Narudia, nasema hivi, nikaambiwa hivi, mwanadamu anapojipambania kupata haki kwa mwanadamu mwenzie au kwa watawala, ile haki ya Mungu na mpango wake juu ya hao watu aliyokusudia watendee huwa anauondoa. Hiyo ni moja. Mbili, akaniambia hata kama mwanadamu atapinga jambo ambalo yeye halitaki, lakini kama Mungu amelikusudia litatimizwa. Sasa unisikilize vizuri. Kama kanisa limeingia kwenye mfumo wa kuingizwa kwenye kukosea, cheki kinachotokea. Nikaambiwa hivi, kama Mungu alikusudia Samia aendelee, hata kama mkijiapisha atakalishwa na Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, hata kama mtalazimisha Samia aendelee, kama Mungu amelipinga, maana yake hamtafanikiwa. Kwa hiyo sasa, kama haya mambo yote kwa mwanadamu ni fumbo, kwake yeye huwa ni maandalizi. Sikia, kwetu sisi ni maandalizi. Okay. Kama Samia ametawazwa kuwa rais ni maandalizi. Kwa hiyo kama Mungu amempitisha, hata nyinyi kama mkipinga na mkaingia mkaenda mahekaluni kwenye mahekalu yenu, mkasimama kwenye madhabahu na kuigeuza madhabahu ya Mungu kuwa anaanza kuhubiriwa mtu mwingine kuliko yeye aliyeanzisha madhabahu hiyo, mnachochea ghadhabu juu yenu ninyi wenyewe, halafu mnachochea ghadhabu juu ya yule ambaye mmemsimamisha kwenye hiyo madhabahu katika ulimwengu wa roho. Ndipo nikapewa nikaambiwa hivi, hamuwezi kusikilizwa ni mpaka mmuondoe kwanza huyo mtu kwenye madhabahu yangu. Maana yake mmuondoe kwanza kwenye moyo ulioanzishwa kuwa madhabahu ya Mungu. Mtakapomuondoa kwenye huo moyo, akabaki yeye na serikali yake na watu waliomzunguka, ndipo Mungu atakapokuja kwenye mioyo yenu, halafu akafanya maamuzi kwenye mazingira ambayo ninyi mnatafuta haki. Kwa hiyo Mnapotaka kuitafuta haki kimwili, maana yake mnachochea ghadhabu ya Mungu juu ya nafsi zenu na juu ya nafsi ya huyo ambaye ninyi mnashindana naye. Watu hawajaelewa. Ngoja nikufunulie hapa. Kitabu hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijui kama mnanielewa hiki ninachokisema. Mimi sijui. Ukisoma kitabu cha Yeremia, Yeremia 51, Yeremia 51 kuanzia mstari wa 28 au tuanzie mstari wa 25, unasema hivi: tazama, mimi ni juu yako, e mlima uharibuo, asema Bwana, wewe uharibuye dunia nzima, nami nitaunyosha mkono wangu juu yako na kukufikirisha chini toka majabarini, nami nitakufanya kuwa mlima ulioteketezwa, wala hawatatwaa kwako jiwe moja liwe la pembeni, wala jiwe moja liwe msingi, bali wewe utakuwa ukiwa daima, asema Bwana. 27. Itwaeni bendera katika nchi, pigeni tarumbeta katika kati ya mataifa, yawekeeni mataifa tayari juu yake, ziiteni juu yake falme za Ararati na mataifa za Ararati, nami na Ashkenazi, agizeni jemedari juu yake, wapandisheni farasi kama tanuru, wekeni mataifa tayari juu yake, wafalume wa Wamedi na maliwali wake na maakida wake na nchi yote ya mamlaka yake, nayo nchi yatetemeka, nayo ina utungu, maana makusudi ya Bwana juu ya Babeli yasimama, kuifanya nchi ya Babeli ukiwa isikaliwe na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia kinachozungumzwa kwenye haya maneno. Alipomaliza kunileta hapo, ndipo akasema, mimi nikitaka kupigana vita ili kuwatetea watu ni mpaka waweko watakaonifanya nipigane vita. Ngoja nirudie. Nasema hivi, Yesu aliposema, nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu. Kwa nini alisema wapendeni? Maana yake mwachie nafasi yeye ndo aingilie kati. Kwa hiyo nikaambiwa sisi wana maombi tulioko juu ya nchi, juu ya mataifa yetu, tunapobeba vitu ambavyo sisi havituhusu, tumewekwa juu ya nchi ili sisi tumtafute Mungu. Hatukuwekwa juu ya nchi ili sisi tumtafute mtawala. Kwa hiyo sisi tumepewa nafasi ya kuchagua mtawala atakaoletwa mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Sauli aliletwa mbele ya Waisraeli, ijapokuwa Sauli alikuwa amekataliwa. Kwa hiyo Waisraeli wakapewa nafasi ya kumchagua Sauli, ijapokuwa Sauli alikuwa amekataliwa. Kwa Kwa hiyo Biblia inasema Mungu aliweka nyakati juu ya nchi, juu ya mataifa, akaweka na mipaka, akaweka na amri, ili lengo lifanyeje? Ili wamtafute huyo Mungu atende haki juu yao wenyewe. Kwa hiyo nikaambiwa kama mmeacha kunitafuta mimi, mkaanza kutafuta chokochoko na kutafuta sababu za watawala walioko duniani, maana yake mimi nimeondoka katikati yenu, halafu maneno yenu yakabaki hukumu mbele zangu. Kwa hiyo mnapoyanena yanahesabiwa hukumu. Kwa hiyo mnapotaka kujibiwa, kupewa haki, yale maneno yanasimama. Kwa hiyo akaniambia, jinsi ulivyoona maneno yenu yamesimama katikati yenu kwa ajili ya kuwahukumu ninyi, ili msipewe haki juu ya kila ambacho kiko juu ya nchi yenu. Kwa hiyo akasema, nenda ukawaambie wayaondoe maneno kinywani mwao na uchungu ulioko kwenye mioyo yao, halafu waingize roho atiaye uzima ndani yao, halafu huyo roho atasimama mbele yangu kutaka haki. Atakapotaka haki, ndipo Bwana atasimama. Yule atakayeletwa mbele yenu ninyi mtaamua, lakini mbingu zitayatimiza yale ambayo zimeyakusudia, kwa sababu mapenzi siyo ya kwenu, mapenzi ni ya Bwana. Kwa hiyo Mungu alianzisha mfumo wa kitawala juu ya mataifa ili viongozi wa nchi waweze kuziongoza nchi yao kwa kuzilinda mipaka, ili kusudi na mapenzi ya Bwana yatimie kwenye nchi husika. Kwa hiyo kama Tanzania ni kusudi la Bwana limeandaliwa, kwa hiyo aliyeandaliwa na Bwana awe Samia au nje ya Samia, hata kama wanadamu watasimama na kupinga kwa akili na mawazo yao, kusudi la Mungu halitazuiliwa, lazima lisimame. Kwa hiyo lazima sisi tujue namna ya kumwendea Mungu ili tusije tukabaki kuwa hatia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikaliona hilo kundi la kwanza likaondolewa baada ya kupewa haya maelezo kwa kina. Likaja kundi la pili. Kundi la pili lililokuja ni la wachungaji, wachungaji na maaskofu. Bwana Yesu asifiwe. Liliposimama hili kundi likaanza kuzungumza mbele ya kila kiti ili wapewe haki juu ya nchi. Walipokuwa wakizungumza, ndipo nilipoona ukuta ulisimama ukawatenga, na mbele ya ule ukuta kukaonekana vidirisha vidogo vidogo kama vidirisha vya magerezani. Vya magerezani, waliofika magerezani wanaelewa, ambao hawajafika ni vidirisha viko vidogo vidogo sana, huwa vinawekwa juu. Sasa nikaviona vile vidirisha vimetokea kwenye ule ukuta, halafu baadaye kila walipokuwa wakizungumza wakawa hawasikilizwi. Nikaulizwa maana yake, nikauliza maana yake nini? Kwa nini hao watumishi wametengwa na huu ukuta ili wasisikilizwe kwenye kiti cha enzi? Ndipo nikaambiwa hivi, ngoja nikufunulie hapa. Baada ya kuambiwa niliambiwa nini? Ngoja na mimi niyasome. Kitabu cha Yeremia. Kitabu cha Yeremia sura ya 23 mstari wa kwanza inasema hivi: Ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya, asema Bwana. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi juu ya wachungaji wanaowarisha watu wangu, wametawanya kundi langu na kuwafukuza, wala hawakwenda kuwatazama. Angalieni, nitawapatiliza uovu wa matendo yenu, asema Bwana. Nami, mstari wa 3, nami nitakusanya mabaki ya kundi langu katika nchi zile zote nilimowafukuza, nami nitawaleta tena mazizini mwao, nao watazaa na kuongezeka.
4. Nami nitaweka juu yao wachungaji watakaowalisha, wala hawataona hofu tena, wala kufadhaika, wala kupotea hata mmoja wao, asema Bwana. Ndipo nikaambiwa hivi, hao uliowaona, hili kundi la pili, ni watumishi wangu niliowapaka mafuta, nikawapa zamana kwa ajili ya roho za watu wangu, nikawapa kazi ya kuwaongoza watu wangu. Tuko sawa sawa? Sasa akaniambia hivi, kilichowafanya wawekewe ukuta ni kutokuwafunulia ile kweli yangu hao watu walioko mbele yao. Walipoiacha madhabahu yangu, kumbuka tulikotokea siku naanza kushuhudia na kuona jinsi ambavyo niliona madhabahu, yule pepo akaigeuza ile madhabahu akaibadilisha, yule mchungaji akasimama kwenye madhabahu ambayo ilikuwa si ya Mungu. Halafu nikaliona lile joka, kisha nikaona kile kitabu kimebadilishwa. Nadhani unakumbuka. Sasa unisikilize. Nikaambiwa hivi, wamewaacha kuwasikizisha watu wangu maneno yangu. Sasa angalia anavyoendelea kusema. Anasema hivi, ule mstari unaofuata, mstari ule wa 5, anasema, tazama siku zinakuja, asema Bwana, nitakapomchimbushia Daudi chipukizi la haki, naye atamiliki mfalme, atatenda kwa hekima, naye atafanya hukumu na haki katika nchi. Katika siku zake Yuda ataokolewa na Israeli atakaa salama, na jina lake litaitwa ni heri Bwana, atakaloitwa ni heri Bwana ni haki yetu. 7. Kwa hiyo angalia, siku zinakuja, asema Bwana, ambapo hawatasema tena aishivyo Bwana aliyewatoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Sasa ngoja mimi niruke nisome mstari huu. Mstari wa 10 unasema, maana nchi imejaa wazinzi kwa sababu ya kuapa, nchi inaomboleza, malisho ya nyikani yamekauka, mwenendo wao ni mbaya na nguvu zao si haki. Maana manabii na kuhani wote wawili wanakufuru, naam, katika nyumba yangu nimeuona uovu wao, asema Bwana. 12. Kwa ajili ya hayo njia yao itakuwa kwao kama mahali pa kuteleza gizani, watateremshwa na kuanguka hapo. Kwa maana nitaleta uovu juu yao, naam, mwaka wa kuijiliwa kwao, asema Bwana. Nami nimeona upumbavu katika manabii wa Samaria, walitabiri kwa Baali, wakawakosesha watu wangu Israeli. Katika manabii wa Yerusalemu nimeona neno linalochukiza sana, hufanya zinaa, huenenda katika maneno ya ugongo, hutia nguvu mikono ya watendao maovu, hata ikawa hapana mtu arejeaye na kuacha uovu wake wote. Pia wamekuwa kama Sodoma kwangu, na wenyeji wake kama Gomora. Unaona nchi tulipoipeleka. Kwa hiyo akasema hawayafunui maneno niliyowatuma, hawayafunui maneno niliyotuma, ndivyo alivyosema. Ukisoma ule mstari wa 18 unasema, maana ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana hata akalifahamu neno lake na kulisikia? Nani aliyelitia moyoni neno langu na kulisikia? 19. Tazama, Tufani ya Bwana, yaani ghadhabu yake, imetokea, ni dharuba na kisulisuli itapasuka na kuangukia waovu kichwani. Hasira ya Bwana haitarudi hata itakapokwisha kuyatimiza makusudi ya moyo wake. Katika siku za mwisho mtalifahamu neno hili kabisa. Haya ndiyo niliyofunuliwa. Ndipo nikaambiwa, waambie watumishi wangu warudi kwenye nafasi yao, wajue ni kitu gani niliwatuma, wajue ni kitu gani kinachoendelea. Kwa hiyo watakapojua kitu gani kitaendelea, hawatashindana na kuwaelekeza watu ni nani watakayeamua. Biblia inasema sisi tumetengwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kama tumetengwa, sisi tulichaguliwa. Kwa hiyo kama tulichaguliwa, tulichaguliwa ili tufanyeje? Lakini Mungu ametupa neema ya kufanya chaguzi za kuwachagua watu tunaowataka. Kwa hiyo sisi, mtu yoyote atakayesimamishwa, hata kama kwa wanadamu anaonekana ni mbaya, sisi tutakachofanya ni kumwambia Bwana, mapenzi yako yatimizwe. Kwa hiyo kwa yule aliyesimamishwa mbele yetu, ikiwa ni mapenzi ya Bwana yatatimizwa, lakini kwa yule aliyefichwa tusiyemjua sisi, lazima tumtafute Bwana ili Bwana atupe neno la kufahamu na kutujulisha mapenzi yake ni yapi na kusudi lake ni lipi, kuliko kuigeuza madhabahu ya Bwana kuwa majukwaa ya siasa na kuwasema wanadamu katika hiyo madhabahu. Bwana amesema wivu wake umemla, ndani yake hasira yake inafukuta. Nikaona moshi uliokuwa unatoka kwenye mianzi ya pua yake. Akaniambia, hii hasira inawaendea wanadamu kwa sababu wameigeuza madhabahu yangu kuwageuza wanadamu ndiyo kujulikana kwenye madhabahu kuliko mimi nilianzisha madhabahu. Bwana ameniagiza kwenu enyi muombao na kumtafuta uso wake. Amesema, geuzeni mioyo yenu na mawazo yenu na vinywa vyenu, ili Bwana ndiye atamalaki juu ya madhabahu. Atakapotamalaki na nchi nzima itamheshimu na kumwogopa. Kwa hiyo Bwana atayatenda mapenzi yake na haki yake itathibitika na hukumu yake itadhihirika, na yule aliyeandaliwa na kupakwa mafuta atasimama, kwa sababu Bwana ana haja na nchi, na kwa sababu hiyo dunia yote itamjua yeye. Kwa hiyo amesema, igeuzeni mioyo yenu na njia zenu mtafute, kwa sababu ingaliko neema ya kumjua. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unaelewa. Nikaliona hilo kundi la pili lilipokwama likaondolewa. Nikaambiwa, waambie watumishi wangu, kila atakayesikia atubie dhambi zake. Bwana ameniambia kwenye madhabahu yake aliyoianzisha yeye, hakuianzisha kwa ajili ya siasa zilizoko duniani, aliianzisha kwa ajili ya mapenzi yake yaliyoko mbinguni. Kwa hiyo ikiwa ni mapenzi yake, basi mtafuteni yeye, ndiye atakayeamua, ndiye atakayewaambia ni yupi aliyemtawaza, ni yupi aliyemwandaa. Kwa hiyo alimleta Daudi, alimleta Sauli, lakini kuna Daudi alikuwa ameandaliwa. Kwa hiyo wakati wa Daudi ulikuwa bado, na wao na maombi hawakuwekwa kumwomba Daudi. Wao walichotafuta ni mfalme, ni yupi atakayetawala na kuwapa haki wa Israeli. Wakasahau, wakamwacha Bwana, hasira yake ikawaka, ikawakasirikia Waisraeli. Ndipo Samueli akaambiwa, hawakukukataa wewe, wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme wao. Kwa hiyo walipomkataa, Mungu akamficha aliyekuwa amebeba mapenzi yake, akaletwa Sauli aliyekuwa amebeba maumivu kwao. Kwa hiyo wakamfurahia bila kujua kwamba wamemwacha Bwana, bila kujua. Hata sisi tunaweza tukagombana na watawala bila kujua kwamba tunamwacha Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Ikiwa Yesu amejitambulisha kuwa yeye ni mfalme wa wafalme, kwa nini tunahangaika na mfalme mmoja? Ikiwa yeye mfalme wa wafalme, maana yake wafalme wote Wako chini yake na nchi wanazozitawala ni nchi zake. Kwa hiyo yeye ndiye anaamua ni mfalme yupi atakalia kiti chake. Kwa hiyo tusipomtafuta kwa haki na kuwaacha wao waendelee na mambo yao, acha wao waendelee na mambo yao. Wakitaka kuingia kwenye madhabahu, Bwana anasimama na watu wenye haki watasimama wakisema hii ni madhabahu ya Bwana peke yake, atanenwa Yesu Kristo peke yake, kwa sababu yeye ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo isafisheni mioyo yenu, maana Bwana wa utukufu anataka kuingia kwenye mioyo yenu ili aje waletee haki mnaoitafuta kwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lilipoondolewa hili kundi, ndipo likaletwa kundi la tatu. Likaletwa kundi la tatu, ni kundi la manabii. Kundi la manabii, mimi sisemei manabii wale wa uongo. Ninasemea kundi la manabii wanaofunuliwa kweli juu ya nchi na wanatabiri na yanatimia. Nikaambiwa kosa lao ni hili. Kosa lao ni kutokuwajulisha mapenzi ya Mungu kwenye huo unabii. Kwa hiyo wanajikuta wanawaingiza watu kwenye siasa bila kujua. Ngoja nirudie hiki kitabu nitaelewa ninachokisema. Mimi msinikasirikie. Ukinikasirikia unamkasirikia aliyenituma. Mkasirikie aliyekupa hiyo nafasi na hiyo kazi. Wengine wanaweza wakasema kwani hakuna utumishi Mungu bila siasa? Maana yake tangu mwanzo Mungu alianzisha siasa. Ni kweli kabisa, lakini check, fuatilia kilichotenganishwa. Mfalme aliyepewa kuikanyaga madhabahu na kuwa mwanasiasa alikuwa ni Daudi peke yake. Sulemani, Sauli na Sulemani ndiye waliopewa hizo nafasi, wafalme wawili tu kwenye Biblia. Ijapokuwa na wao pamoja na kuzisogelea madhabahu ya Mungu kwenye karne ya Agano la Kwanza, bado waliwekewa makuhani. Ndiyo maana Daudi pamoja na kuwa mfalme, pamoja na kupewa nafasi ya kupaingia penye madhabahu, akataka kuchukua maamuzi ya kulichukua sanduku. Unaweza ukaelewa kitu gani kilichotokea. Akaenda kimakosa, maana hakwenda bila Walawi waliotengenezwa kwa ajili ya kushughulika na sanduku la madhabahuni. Kwa hiyo Mungu akakasirika, akamuua yule kijana baada ya kutaka kulishika lile sanduku wakati inataka kuondoka. Kwa hiyo Mungu alikuwa anamuonyesha Daudi hivi, hautanipeleka pale Yerusalemu ijapokuwa nimekupa nafasi ya kunijua pamoja ukiwa kwenye utawala wa kisheria wa nchi. Lazima aliyeandaliwa maalum kwa ajili ya kubeba hili sanduku lazima aje. Ndiyo maana Mungu akamfungua yule ng'ombe ili sanduku lisiendelee. Kwa hiyo yule kijana alipotaka kulikamata, maana yake alikuwa anamzuilia Mungu asiendelee na safari. Maana yake alikuwa anamzuilia Mungu kutokwenda. Mungu alikuwa anamwonyesha Daudi hivi, sitakwenda unakonipeleka. Halafu yule kijana akataka kumlazimisha Mungu aende. Biblia inasema hasira yake ikawaka, ikamwadhibu yule kijana. Ndipo Daudi akaliondoa lile sanduku, akasema inawezaje kumrudisha Mungu ikiwa kwenye mji wangu napeleka Mungu anayeua? Ndipo akalipeleka kwa Obedi Mgedini, akalificha huko hilo sanduku, akatafuta utaratibu kwamba sanduku la Bwana lina utaratibu gani kitaka kurudi kwenye madhabahu yake. Akaambiwa kuna watu wanaoitwa Walawi, akawatafuta, ndipo siku hiyo sanduku likarudi. Kwa hiyo nakwambia hivi, Kama ni hivyo basi, waliopewa nafasi walikuwa ni wawili, Daudi na Selemani mwanaye, ndio walipewa kuabudu na kuingia patakatifu, lakini waliwekwa makuhani maalum wenye kusimamia madhabahu peke yake, ili madhabahu isichanganywe na siasa. Kasome. Maana yake utaratibu ni ule ule. Tumeletewa Roho Mtakatifu, ndio agano la sasa. Maana yake ndilo sanduku la siku hizi za mwisho, si ndio? Sasa nisikilize. Roho Mtakatifu alitumwa na Mungu kwa ajili ya roho za watu peke yake, wenye haki na wabaya. Tunaenda sawa sawa. Yeye ndiye anasimama kwenye madhabahu yake ili kuzinena habari za aliyemleta hapa duniani. Tuko pamoja? Sasa akaniambia hivi, ndiyo maana makuhani utaratibu ni ule ule tu ulivyobadilika, ni ule ule tu. Kilichobadilika ni karne na agano. Lile ni agano la kale, hili ni agano jipya, lakini utaratibu ni ule ule. Maana yake ni nini? Maana yake ni hii: zamani waliandaliwa wafalme, wakaandaliwa na makuhani. Okay. Na sasa kunaandaliwa marais na wanaandaliwa wachungaji, si ndio? Okay. Kazi yao ni ipi? Wanasiasa ni kunena habari za sheria za nchi walizowekwa, halafu makuhani ni kunena habari za ufalme wa Mungu kwenye madhabahu waliowekwa. Tuko sawa sawa? Sasa kama watapokea hali mbaya kutoka juu ya nchi, wanapaswa wamwendee mwenye nchi aliyewaweka kwenye madhabahu, awaambie sababu, awape na maelekezo, ili kuwaambia walioko juu ya nchi bila kujali itikadi zao na dini zao. Nasema hivi, hamjanielewa nachokisema. Ngoja nikuonyeshe kitu hapa, utaelewa. Sauli alikataliwa na Mungu kabla hajaenda kwa Waamaleki. Kasome Samueli wa kwanza sura ya 8 na sura ya 7 utaelewa. Sasa nisikilize. Alipokuwa akikosea na juu ya nchi kulikuwa kunatokea hali mbaya, walikuwa wanamwendea Samueli, si ndio? Okay. Walipokuwa wanamwendea Samueli, wanamwambia kuhusu hali ya hewa kutoka kwa Wafilisti juu ya taifa la Israeli. Sasa cheki, nikaambiwa hivi, Samueli alikuwa hamlaumu Sauli, bali alikuwa anamwendea Mungu ili Mungu aamue juu ya Sauli na Waisraeli kwa ajili ya taifa la Israeli. Ngoja nikuonyeshe hapa. Ngoja nikuonyeshe hapa. Sijui. Lakini haya yote kuyafunua, mimi siyafunui, wala Mungu hayafunui ili kuzalilisha wachungaji, ili kuzalilisha manabii, ili kuzalilisha makuhani, ili kuzalilisha waombaji. No, Mungu anafunua ili tusaidike, ili tuelewe Mungu anataka nini kwa nyakati hizi, ili tuweze kuliokoa taifa na kuliponya taifa. Kwa sababu sikiliza, kama watu wanaolioko madhabahuni wao nao watakuwa wanasikiliza, kwani watumishi wao wanasemaje kuhusu utawala uliopo. Kwa hiyo kama ndani mwao kutaanza kuingizwa vitu vingine vilivyo nje na Kristo anavyotaka yeye, basi uwe na uhakika watu walioko juu ya madhabahu wataanza kuharibika kutokea kwenye madhabahu, wanaenda kuiharibu nchi. Kwa hiyo watu wa nchi Watalisi uovu unaotoka kwenye madhabahu kuja kwenye nchi juu yao. Kwa hiyo watu watafuata chuki iliyoko juu ya madhabahu. Kwa hiyo kama juu ya madhabahu kuna upendo, maana yake Mungu atakuja ndani ya huo upendo unaotoka juu ya madhabahu, halafu ataifunika nchi. Upendo wote utaifunika nchi, na chuki iliyoko kwa wasiomjua itaondolewa. Ndivyo Biblia inavyosema. Yakobo alipoambiwa rudi kwenye madhabahu, mahali ambapo tulikutana mimi na wewe, unamkimbia Esau ndugu yako, ukanijengea madhabahu na kunitolea sadaka hapo. Biblia inasema Yakobo aliabudu, maana yake alitubu, kuiondoa miungu iliyokuwa katikati yake, maana yake ni swala la kutubu. Alipotubu akarudi kwenye njia aliyokuwa ameiacha. Biblia inasema hofu ya Bwana iliifunika miji yote, ikamfuatia Yakobo pamoja na wanaye. Maandiko yanasema hivi, hakuna mtu aliyeinuka juu ya taifa hilo kuwafuatia watu wale, maana yake hofu ya Bwana ilitawala. Kwa hiyo na sisi kama tutamfuata Bwana ili yeye aamue, maana yake hofu yake itafunika. Maana anasema kwa watu wake aliowaita, utiisho wake utawatangulia na hofu yake itawatangulia na utukufu wake utatufuatia. Maana yake kila atakayetaka kufanya uharibifu juu ya taifa hili atakutana na utisho wa Bwana, kwa sababu madhabahu yake ndiyo inayoamua. Bwana Yesu asifiwe. Sielewi. Samueli sura ile ya 8. Samueli sura ya 8 inasema hivi, ule mstari wa 10 unasema, naye Samueli akawaambia wale watu waliotaka mfalme maneno yote ya Bwana, akasema, mfalme mtakayemmiliki ninyi atakuwa wa desturi hii, atawatoa wana wenu na kuwaweka kwake kwa magari yake na kuwa wapanda farasi. Sasa hizo ni tabia za huyo mfalme zilivyokuwa zinafunuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa cheki kilichotokea baada ya hali mbaya kuingia katika utawala wa Sauli. Halafu Samueli alichokiamua ni hiki. Inasema hivi, Samueli sura ya 10 mstari wa 17 unasema hivi: basi Samueli akawakusanya watu mbele za Bwana huko Mispa, akawaambia wana wa Israeli, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, naliwatoa Israeli kutoka Misri, nami naliwaokoa ninyi na mkono wa Wamisri na ya falme zote zilizowaonea ninyi na mikono ya Wafilisti. Lakini leo mmemkataa Mungu wenu, naye ndiye awaponyaye katika misiba yenu yote na shida zenu, nanyi mmemwambia sivyo, lakini weka mfalme juu yetu. Basi sasa huzurieni mbele za Bwana kwa kabila zenu kwa kabila zenu na kwa elfu zenu. Basi Samueli akawaleta kabila zote za Israeli karibu na kabila ya Benyamini, akatwaliwa. Kisha akaleta kabila ya Benjamini karibu kwa jamaa zao, jamaa ya Wamatini ikatwaliwa, akaileta jamaa ya Wamalitiri karibu na mtu baada ya mtu. Kisha Sauli mwana wa Kishi akatwaliwa, lakini walipomtafuta hakuonekana.
Sasa angalia alivyowaambia Samueli, mmemkataa Mungu aliye mwamuzi wa mambo yote na kuwaponya misiba, mkamtaka mtu akalishwe. Na mimi nawaambia hivi, tugeuzeni nia zetu na maombi yetu, tumtake Mungu kwanza, ili yeye atuokoe na misiba na matukio na maumivu yanayoendelea, naye atatusaidia. Amen. Mungu awabariki sana. Nitawarudia, mambo mawili yamebaki.